Na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Homa Bay wameanza kufikia sasa mchakato wa kuhubiri amani miongoni mwa vijana msimu wa kampeni za mchujo wa vyama vya kisiasa. Viongozi wa wafanyabiashara hao wanawalaumu baadhi ya wanasiasa ambao wanawatumia vijana kuzua vurugu kwenye mikutano ya kisiasa.
Sekta ya bodaboda katika kaunti ya Homa Bay imekuwa kitega uchumi kwa zaidi ya vijana 50,000. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa wamewanyemelea na kuwatumia baadhi yao kuleta uhasama miongoni mwao. Kisa cha hivi punde kilitokea katika mji wa Oyugis ambapo baadhi ya vijana waling'oa mabango ya mahasimu wa kisiasa. Inaafikiwa kuwa vijana hao walitumiwa na wanasiasa pinzani.
People using tearing banners of other politicians. We are against that at the use of this county. I'm giving a stern warning as the chairman of the county that finding out our youths who will finally be used to tear out banners of other politicians, we will be on you and finally we'll take you to the police station to answer.
Sisi ni watu wa amani, tunataka amani. Uchaguzi utaendelea vile imepangwa na mwishowe yule atakari the day tutamuunga mkono.
Hali hii inajiri siku moja tu baada ya Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC kuorodhesha kaunti ya Homa Bay kama mojawapo wa sehemu hatari wakati wa uchaguzi.
As we now go to the general election, and the general election is the most big item that can happen in a country from time to time. And when it does happen, many, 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 many things will change because we have new leaders to direct several different items that wananchi want.
Katika kongamano lililowaleta pamoja viongozi na waendeshaji bodaboda katika kaunti ya Homa Bay, vijana hawa waliafikiana kuwapuuza wanasiasa wanaopania kuleta vurugu. Swala la amani miongoni mwa vijana ni jambo ambalo linapaswa kupewa uzito ikizingatiwa kuwa wapiga kura wengi ni vijana ambao kwa sasa wana usemi mkubwa kwenye uchaguzi. James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.